Siku nyingine tena, mtazamaji wa Daily News Digital, tunakutana hapa kufahamu mengi zaidi, na leo tuko mtaani kufahamu, je, chimbuko la neno daladala ni lipi na watu wanauelewa gani kuhusiana na neno hili la daladala.
Daladala ni chombo cha abiria cha public. Public yani na neno daladala limetokea muda tu, sio leo wala jana. Muda tu kipindiko nauli ziko kwenye shilingi 5, yani shilingi 5 yani. Ndio ile kondakta akitangaza dala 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 dala, ndio mpaka leo yani likapata jina neno daladala. Mimi kipindiko bado niko shule, sijajua kama nitaingia kwenye fanizi au la.
Chimbuko la daladala, na kwa ufahamu wangu mimi, kwa kipindi ambacho mimi nimeanza kujitambua na kutumia usafiri. Kwanza usafiri naanza kupata ufahamu wangu, ilikuwa sio daladala kama tunazoziona hivi. Kipindi cha Mwinyi ilikuwa pick up. Zile za jeshi zile, sometimes walipewa mikopo mingi sana, zile nyuma ziko wazi. Zikaanza zile, zikaja Chai Maharage, zikaja Isuzu Bedford, mlango uko mbavuni hapa. Na nauli yake ilikuwa shilingi 50. Kaja ikapanda. Ilianzia nyuma kabla 50 ikawa mpaka shilingi 5. Pale kwenye shilingi 5 makonda wengi hawasemi Mwananyamala, Kinondoni, si wapi, daladala tu. Daladala gari, daladala. Ilianzia pale ujue. Nauli ilikuwa shilingi 5. Kwa ilivyotoka ile pale magari yakaja mchanganyiko, Chai Maharage na nini. Unaona eh? Mpaka hivi sasa ili neno lishakuwa kama nature tuseme, daladala. Kama unaona pikipiki inavyoitwa boda boda. Kwamba si kila sehemu inakunja. Sehemu ya kwenda umbali wa kilomita 20 anaweza kaenda akatumia ufupi kidogo wa kilomita hata 10 au 12 ili afupishe safari. Boda. Boda boda fast akafika. Na daladala ndio hiyo hivyo, ilikuwa shilingi 5 nauli.
Kuna wengine wanasema kwamba ni shilingi dala.
Ni shilingi dala ndo shilingi 5, ni shilingi 5. Shilingi dala ile kitoto, msemo wa kitoto.
Kutokana na maoni mbalimbali ya wananchi kuhusiana na neno daladala, pia tumepata fursa ya kuzungumza kwa njia ya simu na msanifu wa lugha Baraza la Kiswahili Taifa.
Sawa. Haya maneno, kuna maneno ambayo huwa yanaibuka kulingana na wakati fulani. Inaweza kutokea labda kuna tatizo limetokea, hili tatizo linaweza kusababisha kukaibuka msemo ama neno ambalo likitumika kwa muda mrefu linakuja kuchukuliwa. Sasa maneno haya miongoni inaweza kawa ni hili daladala. Daladala chanzo chake ni nauli. Ilipoanza nauli ya shilingi 5, hiyo ilikuwa ni sawa na dola 1 ya Kimarekani, ambayo sasa ile watu wakawa wanapanda gari wakakuita kwa kutoa shilingi 5, ambayo shilingi 5 thamani yake ilikuwa ni sawa na dola 1 ya Kimarekani. Kwa hiyo wakaanza kuzoea kutumia hilo neno, bwana unaenda wapi? Mimi napanda hii hapa ya kulipia dala hii. Kwa hiyo kulikuwa na usafiri ambao ulikuwa ni wa shirika la serikali, lakini haukukidhi sana na mahitaji ya watu kwa sababu watu waliongezeka. Sasa ikatokea watu binafsi wakaanza kuweka magari yao ya barabarani kwa ajili ya kurahisisha usafiri. Sasa walivyoweka usafiri ule wakatumia chini ya kiwango ambacho kilikuwa hapo, ambayo ilikuwa ni shilingi 5. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatumia hiyo shilingi 5 kusafiria. Sasa wakawa wanatumia kwa kuwa ilikuwa ni sawa na dola hiyo ya Kimarekani, dola 1. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanatumia dala dala, lakini kwa hiyo tena matamshi watu wanaiga ya mambo wanatumia, waliiga kama wazungu hivi. Kwa hiyo baada ya kusema dola wakasema dala, na ikaendelea dala dala. Kwa hiyo ndio maana ndio hiyo ndio chimbuko la neno daladala. Kwa hiyo ikawa ni usafiri ambao unatumia hiyo shilingi dala ambayo ni shilingi 5. Kwa sasa ni neno fasaha kabisa, neno ambalo linatumika na inaeleweka kwa mtu yote. Ukiambia bwana, vipi utatumia daladala kuja, atakuelewa kabisa.
Na hiyo ni mitazamo mbalimbali kuhusiana na chimbuko la neno daladala. Pia wewe unaweza kutuandikia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. Tuambie unaelewa nini kuhusiana na chimbuko la neno daladala. Mimi ni Shununa Haji.